The Switch.
This is the Switch, by the way. Na hongera pia kwa hiyo dream ya kitabu ya.
Yes.
Yeah.
Yeah, hongera sana.
Naweza kuongea?
Yeah.
Yeah.
Yeah, you can talk.
Yeah, asante, asante, asante.
Eh.
By the way, karibu sana kwenye The Switch.
Ah, mmenifurahisha sana.
Oh, yeah.
Yeah, she's my best friend.
Yeah.
Eh.
Ndugu, ndugu.
Ndugu, ndugu.
Ndugu.
Alafu sio mtu wa mitandao, sio mtu wa yani hayuko kwenye industry yetu. How did you get her?
It is the Switch.
Here is the switch.
How did you get her?
It is the Switch.
Mpaka akawakubalia kuongea.
This is the Switch, madam.
We are the best.
You already know.
Tumempata mbali sana sana
Yeah.
Kwa kweli
sana sana.
Number one entertainment show.
Hawakutoa tu ripoti za kusema kwamba ndo show namba 1 ya vijana hivi hivi.
mmenisurprise sana, nikitoka hapa lazima nitafute.
Na kitu ambacho tulikuwa tumeplan ni kukusurprise. So tulitaka tumpate yule mtu ambaye kweli utakuwa surprised.
Oh, she's my best friend. Kama alivyosema, we like sisters, man.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Ah, nitachekaje baadaye.
So kitabu. So ndoto ya kitabu ni mwaka huu au bado unaendelea na hiyo plan?
I'm doing my memoir. Nimeanza ni kitu ambacho nataka nikifanye because I've been through a lot. Nafikiri some of the things people don't know, I want to inspire watu wasichana wengine na yeah, it will be coming soon.
Oh yeah.
Maybe I want to do a documentary and then a book.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Okay.
Yeah.
So madam, karibu sana kwenye The Switch. Na of course kama tulivyosema leo kuna vitu vingi ambavyo watu itabidi wavifahamu kuhusiana na maisha yako.
Asante sana. Yes.
Kwanza kama ambavyo rafiki yako amesema umekuwa na inspire sana, lakini moja kati ya ndoto kubwa ambayo umekuwa nayo ni kuweza kuwabadilishia vijana wengi maisha yao kupitia upande wa burudani, sanaa na kupitia vipaji ambavyo wao wamekuwa navyo.
Yeah.
Na kwa muda mrefu sana umefanya hiyo, kuanzia season 1 mpaka leo hii tunaizungumzia season 11.
Yeah.
Mm.
Hiyo sio kitu kidogo kabisa.
It's a long journey. It's a long journey.
It's not a joke.
Lakini hapa katikati again kumekuwa na changamoto nyingi sana, mambo mengi yamejitokeza, especially katika mshindi wa mwaka jana Meshak. Ilionekana kama vile kuna sintofahamu ambapo watu hawajui pale ambapo shutuma nyingi zinakuja kwako, kampuni yako Benchmark, kama vile mshindi anakosa haki yake, anadhulumiwa, hapati mkwanja wake, ikabidi mpaka wizara iingilie kati, BASATA na vitu vya namna hiyo. Nini exactly kilitokea? What really happened?
Actually BASATA haikuingilia kati. BASATA ilikuwa inaelewa tatizo. Ilikuwa hivi, Bongo Star Search, kawaida tunaanza mapema. Kwa hiyo mwaka jana by the time tunakuja kukubaliana kusaini mkataba na wadhamini wetu na kufanya mambo mengi, ilikuwa muda umepita. Kwa hiyo ndio maana uliona finali ilifanyika Disemba tarehe 24, Christmas Eve.
Yeah, ilikuwa late.
Yeah.
Kwa hiyo pale sisi tulitakiwa tuwe tumemaliza pale, na sisi naomba niwawekee wazi hivi, mkataba wetu na wadhamini wetu uko hivi. Mdhamini tunakubaliana hela kadhaa ya kuendesha vipindi na nini na vitu kama hivyo. Zawadi kwenye mkataba naweza nikakuonyesha. Mkataba wetu unasema zawadi to be provided by Benchmark 360.
Unayo kwenye contract hiyo?
Oh yes.
Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo sisi ndo tunaamua zawadi ni zawadi gani, shilingi ngapi, tunatoa nini, iko kwenye contract yetu na wale ambao wanatudhamini nafikiri mnawafahamu.
Okay.
Iko hivyo. Kwa hiyo hiyo sio ile kwamba sintofahamu kwamba walipewa hela hawajalipiwa.
Yeah, ilionekana kama vile kuna hela imetoka alafu kama vile mmeipiga.
No. Hapana. Iko kwenye contract. Sasa zawadi kwa hii issue tukakubaliana na hilo kwamba sisi tukisha sign a contract ile hela inakuwaga haikidhi mambo yote.
Okay.
Kwa hiyo tunatafuta sponsors wengine na wao wanatafuta na sisi tunatafuta. Wao wakipata sponsor wanashare na sisi 40%. Wanachukua 60%. Sisi tukipata sponsor tunawapa 40%, tunachukua 60%, whoever brings in.
Nyie mnachukua 60%, yes. Yeah.
Hiyo ni kwa sababu ile base money, hela ile ya kuanzia, ya kuendesha kipindi inakuwa haitoshelezi sana. Kwa hiyo tumepeana hivyo. Kwa kipindi kile tunavyoanza, watu wameshafunga biashara zao na kipindi kilikuwa kigumu kind of, hatukupata extra sponsors.
Sponsors, yeah.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tukaendesha kipindi na ile ile hela ya operations. Tukawa tumepata sponsor ambaye ni Target, ambaye alikuja kupitia kwa wao.
Ambao ni 40% kwenu.
Exactly.
Kwetu wale 60.
So, lakini sisi kwa kusema kwamba tulishaendesha kipindi, twende kadri tunavyoenda tunaweza tukapata ma sponsors wengine because we like that. We like, you know what, it's gonna work, it's gonna work, it's gonna work.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini as long as kipindi tutakimaliza ndo lengo zima. Lengo zima sio hiyo hela ya zawadi. Lengo zima ni kufanya kipindi, kuwapa nafasi vijana waonyeshe kipaji chao. You know what I'm talking about. So Tukaenda tukasema okay, well, kawaida tukifanya show tukifanya finali tuna collect pesa getini sio chini ya 20M. Na yela alikuwa anatakiwa kupata cash ni just 20M.
Mm.
Oh.
Sio, unanielewa?
Mm.
Yeah.
So tukawa tumetengeneza tickets, tunauza tickets ili watu waje pale, nani panaitwa nini pale next door.
Mhm.
Next door.
Lakini muda ulikuwa tight, watu kumbe ni Christmas time, watu wako, it was, yani it was very tight kwamba okay, tukapata watu wachache kununua tiketi, hatukuuza kufika hata 10M.
Mm.
Watu walikuwa wako nyumba, it's Christmas Eve, it's family.
Wachaga wanaenda huko
Yeah, kabisa.
It's family time.
kuhesabiwa.
Hata wewe, hata you know, hata crew ilikuwa naonea huruma, wako na familia zao.
Mm.
So we pushed but we didn't push, we pushed but muda ulikuwa haututoshelezi.
Haikwenda vile ambavyo mlikuwa mnategemea.
Kwa hiyo pale sisi kawaida hiyo gate collection inatosha kumpa mtu zawadi.
Okay.
So we didn't make money on the gate collection.
Mhm.
But we were not worried. Tumemaliza hicho kipindi tarehe 25 asubuhi, of course. Na sisi tuna mkataba wa zaidi ya tuna miaka 4.
Mm.
Sisi na uko signed by the way. Kwa hiyo tukajua kwamba okay, we gonna get our money, show hii imeisha, tunapata hela zingine za kuanzisha show nyingine ya msimu wa 11 huu hapa.
Mm.
Kwa hiyo show ikaisha, tunajua okay fine, tukamaliza na mambo mengine mengine hata ya kuisha kana, lakini tuna mkataba ni hela.
Mm.
Tuna
Mm.
Ni commitment tayari.
mkataba na amount of money iko pale.
Commitment.
Ehe.
Mm.
Na hiyo amount of money huo mkataba ni yani ukilinganisha na hiyo ambayo alikuwa anatakiwa alipe, it's peanuts.
Mm.
So we are like okay fine, wacha Christmas iishe, tuendelee next year. Tutachukua advance yetu kwenye ile hela ya 2011, I mean ya season 11 hii, tutamalizana na huyu kijana.
Mm. Mm. Alikuwa anajua yeye. Alikuwa yuko aware.
Tunaongea naye.
Mhm.
Sisi hatujawahi kugombana na Mishak by the way.
Mhm.
Mm.
Hatujawahi, hatukuwa na issue naye.
Mm.
Kwa alikuwa tunamuelezea kuna changamoto hivi na hivi.
Mm.
So ile hela ile tukaenda ndani ya sponsors wetu walikuwa wanalielewa. Hii sisi tulikuwa tuanze hii BSS kupata advance yetu ya mwaka huu tangu kabla ya corona.
Mm.
Kwa sisi by mwezi wa pili tulikuwa tuwe tumeshapata advance yetu.
Mm. Mhm.
Tumeshamalizana na Mishak.
Mm.
Mm.
Katokea issue ya nini? Ya corona.
Mm.
Mm.
Nafikiri kila mtu analijua hilo.
Mm.
Yeah.
So hivyo kwa muda ambao tulikuwa tumempa na huku, yani mambo yakawa yamesimama. Vitu kama hivyo.
Mhm.
Actually kuna wengine ambao walikuwa wamesafiri huko kwenye ma sponsors, one of our sponsors mpaka leo hawajarudigi, wamekwama kule.
Mm.
Mm.
Hiyo haiwezi kufichika. It had something to do with that.
Mm.
Sisi tungekuwa tulishaanza BSS labda sasa hivi tungekuwa tuko karibia kumaliza msimu, kwa sababu tulikuwa tunataka tumalize mapema kabla ya mambo ya uchaguzi. Ndio
Okay.
Mm.
ulikuwa mpango mzima. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwa by February mwishoni, March, tuna hela yetu ya advance ya mwaka 2011, tumemalizana na Meshak, tunapiga kabla ya uchaguzi tumemaliza finally.
Kwa mwaka huu. Meshak na season nyingine. Mm. Season 11.
Exactly. That was the plan.
Mhm. Mhm.
But who could control what happened?
Mm.
You understand? This thing imechukua muda mrefu na hata tukua tunategemea kama tutafanya hivi.
Mhm.
Kama isingekuwa hivi walivyoruhusu tufanye shughuli zetu, it was going to be very very hard.
Mm.
Kwa hiyo that's where we're expecting the money from.
Oh yeah. Mm.
So ile kwamba sijui nini, sijui watapeli, sijui hatujawahi kutapeli.
Na maneno yalikuwa ni mengi sana.
Sasa watu wote, washiriki wote ambao wamepitia BSS kuanzia 2006, hakuna mtu hata mmoja hajawahi kupewa zawadi yake.
Mm. Oh yeah.
Jumanne Idd alipewa, wakati huo tulianza na gari, baadaye tukabadilisha tukaingia kwenye hela.
Mm.
Wote walipewa hela zao, na kawaida hatuwapi hela cash.
Mhm.
Mm.
Tunawafungulia account, na most of them wakija kushiriki hawana account, hawana kitambulisho, hawana chochote.
Mm.
Tunawafungulia accounts zao, tunaweka, we have records.
Mhm. Mhm.
Sisi sio waongeaji wa kusema tunajisafisha sijui nini nini.
Oh.
We know what we're doing.
Mm.
Otherwise tusingekuwepo hapa for 10 years if we were real thieves.
Mhm. Mm.
So nilikwazika fulani hivi kwa sababu kujenga brand sio kitu kidogo
Mhm.
Yeah.
for 11 years, and then all of a sudden unasikia yani vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah, so kwa hiyo hata huyo Meshak mwenyewe kabla ya hapo ya sintofahamu tukatafuta hela kidogo tukatumempa.
Kama advance fulani.
Mm.
Mhm.
Tukawa tumempa kwamba yani awe angalau na hiyo kind of thing, so tunamuelezea vitu kama hivyo. Lakini ile kusema kwamba sisi tume sijui tumemtapeli, tumemwibia, sijui ni nini, mimi sikuelewa kwa sababu tulikuwa tuko vizuri na Mishak.
Mm.
Nashtukia tena nasikia press conference na mimi na kama leo kama hivyo My brother-in-law died and the next day naona kwenye mitandao.
Mm.
Someone could have just spoken to me and understand my problem, but BASATA knew our issue kind of. Wale wanajua kwa sababu hawa ndo wanatoa vibali, hawa ndo wanaelewa.
Process zote zinaanzia huko na wewe unakuwa unazifahamu.
Of course, of course, wanatumonitor.
Oh. Na hicho kipengele kwenye mkataba pia kinaeleweka kwamba zawadi inatoka benchmark na sio kwenye hela ya sponsors na kila kitu.
Of course. Oh yes. Mkataba upo, naweza kukuforwardia, ninayo hiyo clip nani part kwenye simu yangu.
Oh yeah.
Yes. So mkataba unasema hivyo. So sisi mimi issue ya kuweka zawadi kubwa na nini na nini, mimi nilikuwa na, yani it was my decision, like okay, huyu mtu asipotoka kimziki atatoka kimaisha. And that's been the case.
Yeah.
And then the bigger the price, the bigger the show.
Mm.
Do you understand? That was the strategy.
Yeah.
But I decide, naweza nikaamua nikampa hii miwani. Nobody will say anything to me.
Yeah.
Lakini kuna kitu,
Sina ile kwenye kwamba ni lazima nitoe kitu fulani.
Lazima nitoe milioni kadhaa.
yeah.
Yeah.
Lakini kuna notion watu ambao wanaifuatilia pia show na watu ambao wamekuwa wakifuatilia wanaona kuna kuwa kama na zile briefcase, kama zile case zinakuwa presented kwenye show, na hizo briefcase ndio watu wanaamini kwamba Meshack itakiwa achukue mchele wake kwa sababu briefcase zimeletwa kwenye live on TV.
I'll explain that. Sasa it cannot be done anywhere. Zile sisi ni watu wa production, tunaboresha mitaa. Huwezi kubeba hela milioni 20 au milioni 50 kwenye briefcase ukaileta kwenye show. You can die. Hiyo ni mbwembwe, tunakuwa tumetengeneza karatasi tunaweka hivi, ni kama vile mnavyotumia dummy check. So unaweka kicheki kikubwa namna ile, ile inakuwa ni cheki ya ukweli.
Mm. Yeah.
So instead of using normal dummy check, sisi tuna kama hivyo mlivyojiongeza.
Inawakilisha tu.
Watu walikuwa na hiyo notion sasa ya zile briefcase na
Sasa that's the whole thing about production. You want them to think like that.
Yeah.
Lakini sio mara ya kwanza hela ya mshiriki inachelewa, Walter Chilambo na nini, vitu kama hivyo. Kuna process. We have to open the account, nini nini. Yani sana sana BSS kisha it takes 3 months.
Miezi mitatu.
Yeah, 3 months. Actually, alivyoshindaga Chilambo tulikuwa tuko na watu wa Zantel kipindi hicho, na wao ndio walikuwa, wao walisema watatoa zawadi 50 million. Ndio walituanzishia mambo ya 50 million. Ilichelewa, lakini alikuwa patient, alisubiri na akaipata yote.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hivi ni vitu unavijua hata nyinyi najua hapa kwenye hii biashara yenu, kama mnafanya kazi na phone companies, hamwezi kulipa kabla ya siku 90. Uongo ukweli?
Yeah.
Kweli.
Mara nyingi ndio imekaa hivyo kimikataba.
Kwa hiyo unarusha tangazo hapo la hilo bia ulikuwa unaongea, mnalipwa leo?
Hapana.
Si inaenda how many 90 days, si ndio?
Yeah.
Mm.
Inabidi watu waelewe sisi ni wafanya biashara. Kuna vitu vingine sio rahisi, sio you need to get to understand. Kwa hiyo hii sio kwamba ilikuwa imechelewa kivile, na ni vizuri tu kumfuata mtu ukamuuliza kwamba hey, vipi hapa inaendaje, inaendaje, tutakuelewesha.
Mm.
You know, understand? That's
Yeah.
Yeah.
how it works.
Yeah, kweli.
Oh yeah.
You know.
Na nishamalizana na Mesha, safi kabisa.
Na
Oh, wait, everybody, yeah, vizuri sana.
By the way, ukitoa Meshack ambaye alikuja front na kuweka hiyo press pamoja na naibu waziri na nini, baadaye tukaona pia watu kama kina Jumanne Iddi, mtu kama pia Kayumba naye akaanza kufanya interviews, naye anazungumza kwa upande wake vya kwake kwamba yeye mimi niliamua kukaa kimya na nini, kila mtu akaja na stori zake. Kwako wewe kama mtu ambaye ndo muandaaji, ndo uko front, haikudisappoint sometimes pale ambapo unahisi unatamani kuwainua vijana, then at the end of the day wanakuja kudisappoint kama hivyo, wanaenda kwenye interviews wanaongea na bado?
Naomba ni correct, hiyo press haikuitwa na Meshack.
Yeah. Oh yeah.
Iliitwa na naibu waziri.
Naibu waziri, yeah.
Yes. Meshack hana power hiyo.
Oh yeah. So haikudisappoint hiyo, yeah?
So na hivyo sidhani kama Jumanne Iddi alisema kwamba hajapewa zawadi zake. Aliongea, lakini kuna mara nyingi they fail to talk to the media kind of. Lakini I think Jumanne Iddi hawezi kusema hicho kwa sababu Jumanne Iddi yeye alikuwa ana, afu nashangaa tunaongelea Jumanne Iddi wa 10 years ago. Kama angekuwa na sintofahamu bangoje miaka 10 ndo aje kuongea sasa hivi. Come on guys.
Imagine, yeah.
So ni hivi kitu kilichonishangaza sana ni Kayumba kusema kwamba hajapata pesa zake.
Mm.
Hiyo kidogo ilinikwaza kwa sababu msimu wa Kayumba anashinda tulikuwa na sponsorship nzuri sana.
Yeah. Mm.
Kayumba alikuwa very lucky. Yani na nilikuwa nimepania kwamba tulikuwa maumizwa sana ile kusema mshindi atoki, mshindi atoki.
yeah.
Kwa hiyo mimi nikampata pale, nikamuunganisha na management Nigeria kind of, and the money came.
Mm.
I have his, tumemfungulia bank account Stanbic, iko mpaka leo, bank statements ziko, 50 million back cash kumweka pale, kampeleka South Africa at my own cost. I was staying him with an apartment in South Africa, in Sandton town, in Sandton City.
Mm.
Sandton City.
Mm.
You know, took him to shopping, H&M, Zara, you name it.
Yeah.
I went, we shot a video with him with Campus Company. Yani videos costing more than $6,000. We paid.
Tumeenda, ukitaka umuulize MX atakwambia, tumeenda huko mimi hivi na tumekaa pale kadhaa, tulikuwa na Rayvanny, Rayvanny alikuwa hajatoka, anajua hilo. Tukafanya video ni nini, ticket, everything, we stayed, I was paying. So yeye kusema kwamba afu mimi na yeye hatujai kuwa na hiyo issue kwamba anadai au nini.
Mm.
Ile sijui ilikuwaje maskini, kwa sababu mimi naendelea kuongea naye, sina tabu na mtu mimi. I
Oh yeah.
Mm.
just forgive. Even yes, the other day I invited. I've never fought with him. We're not enemies.
Mm.
Maybe hii ni mambo ya kikikiki, sijui inakuwaje mpaka unapewa.
Yeah.
Yeah, unaona watu wanapita na upepo pia.
Mm.
No, he got his money. Whatever happened to his money anajua yeye, lakini si pesa yake alipata, Walter Chilambo alipata, Cassian alipata. Nafikiri mmeona wametoa testimony zao.
Yeah. Kuna kuwa kwenye BSS kuna utaratibu wa counseling kwa hawa washindi ambao kama umesema waliwahi kupata pesa zao, na labda kuna namna ambavyo wanakuwa wanaambiwa namna ya kubehave, kuwa na nidhamu ya pesa na vitu vya namna hiyo. Mnafanya kitu kizuri mnapokuwa mmewekea kwenye account, kwa sababu wanakuwa tena again sio machizi wa hizo pesa na vitu vya namna hiyo. Nadhani baada ya pale nyinyi mnakuwa tena hamuangalia, muwafuatilii juu ya matumizi. Umemention hata hapa kwa Kayumba kwamba hujui alifanya nini na pesa zake.
Ai.
Wanakuwa wanapata ushauri before.
Pesa ni kitu kingine.
Mm.
Yeah.
Yeah, pesa ni kitu kingine. When money arrives, you have so many relatives, you have so many advisors.
Yeah.
Hata niseme sidhani kama Meshack ile ilikuwa ni yeye. There's so much pressure around him, wazazi, ndugu, matakataka, vitu kama hivyo. So, yani, and then they are no longer kwenye mikono yako. So kunakuwa kuna advice nyingi and yani sijui nikwambie nini. Yani usicheze na hela.
Noises.
Mm.
Wanakuwa wanasukumia hiyo hela kuitafuta na hata sio wao washiriki. Most of the time ni
Mm.
Watu wanawa pembeni yao.
Mm.
na ushauri mwingi na vitu kama hivyo. So I don't know how it's going to work, but yeah, kuna hiyo push na labda maskini ya Mungu Kayumba, labda sijui what happened to him, but we gave him his money. And Kayumba haitwi Kayumba, by the way, mimi najua majina yake ambayo yako kwenye payslip yake.
Mm. Mm.
So I don't know what happens, but we make sure we give, kwa sababu mimi naweza nikachelewesha, lakini lazima nilipe, kwa sababu mimi tusipomlipa zawadi tuliyoahidi tunafungiwa kipindi, na
Yeah.
Mm.
ndio maana hatujawahi kufungiwa kipindi hata siku moja.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nchi ni yangu. Kwa mfano mimi ni dhulumu watu afu niendelee kufanya BSS, do I own this country?
Mm.
I know.
Mm.
Hell no.
Who am I?
Yeah.
Mm.
Who am I?
Mm.
Mi kidera tu.
So at the end of the day haikudisappoint hiyo kuona kwamba unajaribu kuwainua vijana, then at the end of the day unakuja kudisappoint, wanaongea kwenye media na nini?
Ina disappoint sana. Ina disappoint sana, na haijaanza leo.
Mm.
Yeah.
Lakini for some reason nawapenda sana pia nawasamehe.
Mm.
Yeah.
When I need them I call them, when they need me I respond.
I like that. I like that.
Sijawahi kuwa na kusikia nimewachukia hata kidogo.
Mm.
Inaitwa kuwa na moyo mkubwa huo.
Yeah, kabisa.
Mm.
Again inaenda na title ya madam. A
Yes.
Mm.
madam always a madam.
Hata sasa hivi Kayumba ni rafiki yangu. Nawapenda, sina sijai kusikia kuwa inauma, lakini sijai kusikia kama hey, namchukia au sijui, no.
Wow. Oh yeah.
Oh yeah. Ya kizazi sana.
Oh yeah.
Ulifanya launch ya msimu wa 11 wa BSS 2020 na of course waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe alikuwepo na aliongea pia licha ya changamoto nyingi ambazo umepitia, lakini pia siku ile uliweza kuomba radhi mbele yake na kwa taifa, naweza nikasema hivyo, lakini pia akatambua mchango wa kwako na mchango wa BSS kwenye kubadilisha maisha vijana, lakini pia akakumbushia kitu ambacho kimekuwa ni mafanikio zaidi kwenye entertainment industry, kwenye sanaa na burudani, pale ambapo inasemekana ndio moja kati ya sekta ambazo zimechangia pia kwa asilimia kubwa pato la taifa, na akatambua mchango wa BSS na kukupa moyo kwamba siku yoyote ile utakapokuwa unahitaji support utaipata. Maneno kwanza kama yale kutoka kwa waziri kwako kama mtu ambaye umesema sometimes umekuwa unakutana na vitu lakini kama unataka kurudi nyuma hivi unakuwa disappointed and stuff like that, yalikupa nguvu kiasi gani?
Sijawahi kuvunjika moyo kama kitu kilichotokea mwaka jana in my life tangu nianze kufanya hii shughuli. Sikutegemea kwamba mi mwenyewe I was pinching myself kama, are you really going to do this again? Kwa sababu kitu kilichotokea last year, hiyo kashfa nini, haikuwa hajawahi kutokea tangu nianze kufanya biashara zangu ambayo benchmark is more than 15 years, it's 20 years right now.
Mm.
Na sio kwamba nilikuwa nafanya shughuli zangu ili nisifiwe, lakini nilikuwa nakaa sawa tu na watu. So the first time ilivyotokea hiyo kashfa, mimi ni kwamba unajua ukiwa na dhamana ukisema kitu kinaenda mbali. Kwa hiyo mtu mwenye dhamana alivyoongea, mimi sisi ni wezi, ni matapeli, sijui hatuna mikataba, vitu vyote tulikuwa navyo, tuko hivyo vizuri sana. Iliniumiza sana sana, lakini nafikiri imenijenga sana pia. Na mimi sikujibu sana, sikuongea na media kind of, lakini it was very painful.
Mm.
Na ile presence ya Mheshimiwa Mwakyembe kuwepo pale na jinsi alivyoongea iliniinua sana, wala sikuitegemea, wala sikutegemea atasema hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo I'm just a bit, yani I was being me and I was like, okay, fine, you know who you are, wewe sio mtapeli, wewe sio hujamdhulumu mtu, just be you.
Mm.
So kwangu mimi iliniinua sana na imenipa moyo alivyosema kwamba tuko nao wewe na hatuwezi kuacha, tunatambua mchango wako. Nilikuwa sijasikiaga hivyo.
Mm.
Naona kwa muda huu mrefu. So maybe kilichotokea mwaka jana itakiwa hiki kilichotokea sasa hivi kiwepo. Kwa hiyo ndio nasema changamoto inakufunza,
Yeah, for real.
Kila kitu kinatokea kwa sababu ya.
inakutengenezea. Kwa hiyo the way I was like really disappointed, yani nimevunjika moyo fulani hivi. Nafikiri isingetokea hivi, labda hiyo kauli labda nisingeisikia, labda ingekuwa
Usingepata.
Yeah.
wanaviongelea labda isingetokea. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana, it lifted me up so much, japokuwa nishaenda back on my feet. It meant a lot. Afu alisema kwamba mimi niliomba msamaha, sio kwamba ni, akasema sio kwamba umekosea wewe. Mimi nilisema hivyo kwa sababu fans wetu hawezi kuelewa na hatuwezi kuelezea kila fan moja moja, kila mtu ana jinsi anavyoelewa.
Mm.
Na mimi napenda fans wangu pia. Walikuwa gaja mimi katika watu wanaotukanwa tukanwa kwenye mitandao, kwa sijai kutukanwa, nilitukanwa matusi mengi sana, iliniumiza kidogo.
Mm.
Yani I was like, oh my God, vitu. So I felt like my fans wameumia. That's the reason why I asked for kufanya nini? Msamaha, kwa sababu tunawapenda, mimi nawapenda, najua pia wao wananipenda. So hiyo mapenzi yao tunapo interact na nini inanipa maisha. So I felt really disappointed, like I've really disappointed my fans, my viewers.
Yeah.
And deep down in my heart I felt like naomba msamaha kwa wao kwa sababu haviwahusu, lakini vimewakwaza.
Mm. Yeah.
Kweli.
Naendelea kuwafanya hivyo, waendelee kutupenda kwa sababu that's hivyo ndio kitu katika mapenzi yao hayo ndio yananifanya, yanaongezea katika ujasiri wangu, yanaongezea kunifanya nisikie vizuri, niwe na nguvu ya kuendelea na vitu.
Yeah.
It means a lot to me, my fans, what they say about me. So for the first time they really, really abused me so much and I was very, very hurt.
Oh yeah.
It was an experience that nilikuwaga sijai kuwa nayo. So
So sorry, so
Oh yeah.
that's literally why I had to apologize to them.
sorry for you.
Yeah, by the way pia Waziri Mwakyembe pale aliendelea akatambua changamoto ambayo imekuwa inaikuta entertainment industry. Licha ya kwamba entertainment industry imekuwa ikichangia pato la taifa au imechangia pato la taifa kwa asilimia hizo kubwa, lakini pia kumekuwa na changamoto ya sponsors, kwamba sponsors katika issues kama hizi sometimes wanakuwa hawapati nafasi ya kushiriki, kuenda kuwekeza katika kujitangaza, lakini pia kuwekeza kile ambacho kinaweza kuendesha vitu kama hivi.
Mm.
Na waziri pia pale akapromise na akakwambia hata wewe atashughulikia hili swala na ataongea na baadhi ya wadau, na nadhani anataka kuitisha kitu kama forum or something like that
Mm.
Yeah.
ili kuweza kuweka kama discussion kwa nini sponsors kwenye vitu kama hivi hawajitokezi, hence inatokea changamoto kama hiyo.
Yeah.
Akakwambia pia na wewe atalishughulikia hilo swala. Ni kama vile pia waziri anajaribu kupunguza mzigo sio tu kwa Benchmark, kwa Madam Rita, kwa BSS, lakini kwa entertainment industry yote, kwamba sponsors now waanze kuwekeza au kusponsor vitu vya hapa ndani. Again, hiyo ni moja kati ya kauli kubwa sana na nadhani itamaliza hii changamoto ya sponsors.
Yeah.
Baada ya pale mliongea na hii kauli unaichukuliaje?
Mimi niseme kwamba back again,
Mm.
what happened last year, hii issue iliyotokea, nafikiri wao pia wamerealize kwamba ingekuwa tuna sponsorship ya kutosha tusingefikia pale tulipofikia mwaka jana.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo labda tungekuwa na sponsorship ya kutosha tusingetegemea, yani sisi, yani whatever happened last year isingetokea.
Yeah.
Yeah.
Sponsorship ni ndogo na show ni kubwa. Kwa hiyo mimi ilinitia moyo sana na nilipenda na I was so happy. Kwa hiyo whatever happened has made things better, so yani nilikuwa najipinch, najiuliza ndo mimi au and like
Yeah.
Mm.
I couldn't feel myself.
Oh.
So like yeah, na tulikuwa tunahitaji kama hivyo, kwa sababu mara nyingi unaweza ukafikiri BSS ni kubwa, ukaona labda wanapewa sana hela nyingi, yani tunahitaji more than one sponsor, hii washikilie hiki, unashikilie kile. So yeah, imetutia moyo na I'm very sure hiyo pia itasababisha kuwepo na show zingine kama zetu hivi.
Mm.
Sasa hivi sisi show kama hiyo BSS iko hiyo tu, na issue ni kwamba hakuna sponsorship.
Yeah.
Kuna show zingine zilikuwa nzuri zimeanza nini, wanaacha, wanaona what, wanafia nini hapa, kwa sababu you cannot be using your money all the time.
Mm. Yeah.
So sponsorships, it was a bit of a problem, and wao wakiweka neno lao kama serikali inaweza kutusaidia pia watu kuwa wana sponsor michezo kama alivyosema na shows zingine na nini, ili tuwe wadau wengi badala ya kuwa wachache kind of.
Yeah.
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 Hapa nitakuuliza kitu personal kidogo. I hope you don't mind. Umepitia changamoto cha hivi kipindi cha hivi karibuni na unakuwa umemention sana hiyo. How did you overcome that? Ulivuka vipi? Kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuweza kupambana na situations kama hizo.
Ilikuwa kali. Shapitia nyingi, lakini hii ilikuwa back to back. Nilikuwa kifamilia nilikuwa nimepoteza mtu ambaye nampenda sana, mume wa mdogo wangu ambaye anazaliwa after me.
Mm.
And then that
Ikahit.
nilikuwa mkimya. I took silence and I became, I believe, I mean, I'm a believer, so nikajua nitaweza tu.
Mm.
So just sikuwa na sikufanya kusema kwamba papara nijibizane sijui ni fight and no, I just took my time and had my time to myself, silence and used my brain, and there's somehow I don't know the strength that I have, because sipendi kushindwa, na sio kwamba nashindana ili nishinde, lakini najiambia, you know, this is not you, don't sink into this.
Yeah. Mm. Yeah.
Afu, yeah, familia yangu wananipenda sana pia.
Kuna sauti ndani yako inakwambia hivyo.
Mm.
They are very close to me, wanaongea, lakini it was bad. It was really bad. But yeah. No, si sink kiurahisi. Yani it's like I'm like a sponge.
Mm.
Ile sponge unaweka kwenye maji inafyonza that.
Yeah. Yeah.
So I think I've seen a lot. Nothing can really, really shake me that much.
So sorry for you.
Oh yeah.
Mi nadhani pia madam
Nice.
But I cry, but I nasikitika, but still, I can still stand there and be okay.
anawakilisha.
Yeah. But that makes you stronger again.
Yeah, for real.
Yeah.
Always.
Kabisa.
Yeah.
Actually madam ni superwoman. Nimekuja kugundua kwa sababu kwa changamoto ambazo wamepitia, kwa mtu mwingine angekata tamaa kabisa na kusema hata hiyo Bongo Star Search tena siitaki, kwa level ya kufika mpaka watu kuweza kuweka katika public na all those stuffs.
Kabisa. Basi, yeah.
Kwanza ni kuongere kwa hiyo kuwa kama superwoman, ni mtu ambaye hata wakina Ami watoto wadogo wanajifunza mengi kama madam.
Mm. Mm.
Kiukweli mimi napenda nimpongeze kwa hilo. Lakini kikubwa nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na management ya nyie pamoja na wasanii wanaoshinda iko vipi kwa kwamba okay, mshinda ameshinda, je, mnampa zawadi alafu mnamwacha? Kwa sababu tumeona kuanzia ile 2000 na ngapi ya Jumanne Iddi mpaka sasa hivi washindi tunawasikia wameshinda, lakini hatuoni consistency ya mziki wao, hatuwaoni katika chat. Kwa mkataba wenu kama Benchmark na mshindi ni kwamba mnampa zawadi and then anaenda kujitafutia, au kuna management ambayo inamsimamia yule msanii kuweza kupromote ngoma zake, kuweza kusukuma project zake?
Sisi sio record label kama nyinyi hapa. Sisi ni tunatengeneza, tunamulika vipaji, tunafanya production ya kuonyesha vipaji. Kwa hiyo from there onwards wana mameneja wao wengi, so na tunasihi watu wawachukue, wawamanage, kind of thing. So sisi tunakuwa tumeshamulika vipaji pale. Zaidi ya hapo, sponsorship yetu inaishia pale. So we want to do, tunataka tufanye vitu ambavyo tunavijua vizuri kufanya.
Mm.
Sisi tunafanya more production ya television, mambo ya kumanage label kama nini sio zetu.
Yeah.
Na hatutaki kuchanganya vitu tukaja tukafeli. Kwa hiyo inakuwa ni tunaongeaga kila siku, managers wanaruhusiwa kuwa kama sasa hivi Switch ana manager, ana manager Mishak, yani hivyo maybe with time itaeleweka, lakini sisi hatuna management company ya wasanii.
Mm. Mm.
Tuna produce kama hata kwenye Idols America, mtu akitoka, what they don't deal with him, Sony anamchukua na watu wengine anamchukua, that's how it is.
Mm.
But vitu vinachukuaga muda kueleweka.
Oh.
Labda mtu anaona nikimchukua huyo akihiti labda anamfaidisha madam. Nini,
Mm.
You think?
I'm done with this person. That's what the problem is.
Yeah.
Like, ni msanii wa madam. Mimi Sio, ni msanii nimewaonyesha, and it's a business and opportunity. Wewe ukimuona unampenda labda Maria, mchukue, kwa sababu wewe unaweza kutengeneza money off Maria. Mimi nimesha invest ndani ya Maria. Maria anajulikana nchi nzima na kila hahitaji kuinvest hela nyingi ili ajulikane.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anamchukua mkamisha, akimchukua, you make money, mnakuwa sasa nyinyi sasa mnafanya biashara.
Out of that, yeah.
Baadaye na invest hapa, wewe umekuja, he's already made 8, let's say 70% he's already made.
Already made.
Ushindwe wewe nini sasa? Mnafanya mikataba, unahitaji tuwe na mameneja wengine wengi. Sasa hivi nchini hapa nafikiri tuna mameneja mmoja au wawili ambao wanajulikana na wamemanage watu vizuri, ambao ni hawa hapa kwa Wasafi. We need more people like that. Wasanii hawa hapo tumemulika, unaona, unlike mtu aanzie scratch huko hajawahi kuonekana na vitu kama hivi.
It's a hustle.
Yeah.
Yeah, and it's a lot of money.
Yeah. Most definitely, yeah.
Umenielewa sasa hivi? Hata wewe unaweza kuja ukachukua msanii ukimpenda, tunafanya show zetu, unakuja pale.
Yes.
Yule alokuja nani ami katika karaoke?
Sarafina.
Sarafina. Mimi nadhani naweza nikammanage Sarafina.
And she's really, really good.
Yeah, kabisa.
Okay.
Chukua, manage.
Haina tatizo.
Afu mimi kwa sasa hivi sisi hata hatutaki hiyo percentage ya we are supposed to get in the normal world, lakini for now sisi we're not taking anything from that.
Oh yeah, that's nice.
Oh, nice.
You know?
So tuzungumzie kuhusiana na msimu wa 11. Imezoeleka mara nyingi pia kuona ikizinduliwa msimu mpya wa BSS, lazima management nzima watakuwa wale judges, timu ya judges watakuwepo kwa ajili ya kuzungumzia msimu unaofuata. Sasa hivi tunaona ni Madam Rita peke yake anakuja kwenye interviews, ana introduce msimu wa 11. Kitu gani kinaendelea kuhusiana na judges ambao watakuwepo kwenye msimu wa 11?
It's a surprise. Huyu ameniwahi sana.
Surprise.
Na tutafanya press conference nyingine ya kuintroduce majaji wetu wapya ambao watakuwepo, and then of course we're gonna have all the artwork up and stuff like that.
Oh yeah.
So yes, hiyo itakuwepo. Huyu ameniwahi, lakini kwa sababu ni mshikaji wangu, I had to come for the interview.
Ah.
Yeah.
But yeah, we will have an introduction special for
Okay.
Oh yeah.
our new judges. Ile ya juzi tulikuwa tumefanya ya just kulaunch,
Just could break the ice.
Oh yeah.
tunakuwaga na press nyingi nyingi, break the ice, kumaliza sintofahamu. Jamani, wanaonisikiliza, Meshack alilipwa hela zake, nipendeni tena please.
Hope
They got love. They got love for you.
I like to love.
wanakupenda sana, yeah, for sure.
Yeah.
I love people and I love to be loved, so it's fine.
Oh.
Most definitely they got love for you.
Oh.
So kwa 2020 direction ya BSS inakuwaje na vitu gani ambavyo umeweza kupitia kama changamoto ambavyo umesema kila changamoto inapotokea manake kuna jambo jema linakuja. Kuna changamoto hizi ambazo zimetokea hapa katikati zimeweza kuboresha direction ya BSS for 2020 and going forward?
Yeah.
Yeah.
Changamoto ambazo kama ulivyoona nilivyoongea, especially issue ya zawadi, we are going to look into it how tunaweza kuifanya ili isije, yani ikitokea kwamba hatuja make extra sponsorship tunafanyaje?
Yeah.
Unaona hiyo?
Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaboreshwa hicho.
Ehe, hatuna vinginevyo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunataka kubadilisha mwaka huu, show yetu itakuwa ina mfumo mwingine tofauti. It's going to be very, very interesting.
Oh.
Wow, nice.
Oh yeah.
Aha, so it's sitaki kuambia.
It's a surprise.
No, yeah, tumejaribu kubadilisha the whole system ya competition itakavyokuwa on a production part to have become more creative. So mtaona itakavyokuwa. So we are more like now doing the show for content.
Oh yeah.
Oh yeah.
Sio kwamba tunafanya hey, randomly. No, we are now going to produce proper content, entertainment show kind of.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
I like that.
Oh, nice.
So we're cutting out that all random kind of thing. So tutakuwa tunawakatia it's more of an entertainment. So the production part tuta improve zaidi, lakini changamoto kubwa iliyowahi kutusumbua ni kama hiyo. Zingine tunawezaga kuzimudu na vitu kama hivyo. Alafu by the way zinakuwepo nyingi sana, lakini labda tuje tuwaonyeshe siku moja behind the scenes.
Most definitely. We need that. We need to see that.
Kabisa.
Nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana.
Tunahitaji kuja kuona hizo.
Yani people need to know production is not a joke. Nyingi sana, nyingi sana.
Yeah.
Kabisa.
But yeah, that's how production is all about. Na sisi we like challenges and all that. Hii tutaisort kwa sababu hii imetukwaza sana, imetuumiza sana.
Yeah.
So tutahakikisha hicho kitu kama hicho hakitokea. I don't think I can handle it.
Oh yeah. Again, nakuja kwako kwa swali personal. Na I hope you don't mind that.
Naelewa production ya kipindi cha TV, how expensive it is, gharama zake za juu zilivyokuwa. Again, naelewa kuendesha crew ya production ya watu wengi kama ambavyo imekuwa ikifanya BSS and stuff like that. Na mshindi inabidi apate mkwanja wake kati yake and stuff like that. Kwako wewe, this is personal though, pamoja na Benchmark, are you guys satisfied? Are you guys make money out of it? Nyie mnapata mkwanja, nyie vitu vina happen, vitu vinatokea, kuna mnatengeneza mchele kwenye hii biashara?
Mchele.
Pesa.
Sisi mimi sio mshahara na ile, kwa hiyo tunalipa mshahara yetu. Ile kusema natengeneza endene niweke kwenye separate account, no. BSS bila milioni 300 huwezi hata kuianza.
Oh.
More than that. That is even ndani hiyo, not less than that.
Eh.
300 and above, and 300 yenyewe ndo kama hiyo jana last year ikatukwaza tukabaki. We had that.
Oh yeah.
But for production.
Only for production.
And bado sio kwamba ni yeye peke yake maisha alikuwa anatudai, kuna watu wengine walikuwa wanatudai, crew, nini nini, vitu kama hivyo, because we want the best, we hire the best people and stuff like that.
Yeah.
So kukuambia ile ukweli, below that hakuna mchele wa kula hapo.
Oh yeah.
Kiukweli, maana kuna
Okay.
Hakuna mchele hapo.
judges hapo wanalipwa, kuna
Aha.
Yani kuna production crew.
safari, kuna mahoteli huko. Kiukweli ya, for real.
Yeah, madam, mimi nataka ni
Tunakaa na washiriki mwezi mingapi?
Oh, imagine eh.
Miezi 2 wanakaa kwenye mansion, wanakula, wana chef,
Miezi 2 kambi.
Sitting.
wana
Bado kuna mahoteli yanakudai kwa ajili ya accommodation.
Imagine.
of course.
Mimi nataka nifahamu kuhusiana na Benchmark production ya video. Tunakumbuka zamani ilikuwa inafanyika video kali sana kutoka Benchmark. Tumeona mikasi ya Ngwea, video kibao, lakini suddenly tukaona tena Benchmark production video hatuioni tena. Na ukitazama sasa hivi muziki ndo kama uko on peak wa moto kabisa, productions zinazaliwa. Imekuwaje kwenye upande wa Benchmark video?
Sasa hivi labda tunaweza tukarudi, lakini wakati huo tulivyokuwa tunafanya sisi, ilikuwa wasanii walikuwa hawezi kulipa, alikuwa hakuna hela.
Mm.
Na I think you remember. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama na sisi
Yeah.
Brandi.
tulikuwa tu branding, tulikuwa tunafanya for branding, tulikuwa tu, alafu mimi napenda kufanya vitu vizuri, I'm really mambo ya quality, kwa hiyo najikuta na spend money kwenye mavazi, sijui location, vitu kama hivyo. So tulifanya ikawa tukawa tunaona hailipi and tukawa tumeachana nayo, alafu baadaye ikaanza kuwa unajua technology na change,
Mm.
Yeah.
technology ikaanza kuchange, kila mtu akawa anaweza kufanya ka video hapa na pale nini na nini, so ndo tuka change game, tukaingia kwenye mambo ya kutengeneza vipindi, unaona, so tukaingia kwenye vitu vingine. So every now and then kwenye biashara ukiona watu wamekuwa wengi, una move on to another one.
Yeah.
I'm always thinking of another level and another level.
By the way, congratulations, wewe ndo ambaye ni mmoja kati ya watu ambao umepave the way, umechonga barabara, umetengeneza hii njia mpaka leo hii tumekuwa na pia productions kali za music videos.
Kweli.
So you already know. So nadhani tumepiga mastori kibao na nadhani leo kama Madam Rita ameweza kuelezea vitu vingi sana. If there's anything you wanna share to the fans.
Yeah.
Nimwambie tu BSS itaanza tena, tutaanzia Mbeya. What date? Mbeya, tunaanzia Mbeya.
Oh yeah.
September tarehe 19.
Oh yeah.
Okay.
And that's first audition. Tunaenda Mbeya, tunaenda na Mishak kuwaonyesha ndugu zake kwamba huyu hapa hatujamdhulumu.
Yeah. Oh yeah. I like that.
Oh, okay. Nice.
Ya kizazi hiyo.
Kwa tunaanzia Mbeya for that reason, and then tutaenda Arusha, Mwanza na Dodoma.
Kizazi sana.
Tunapiga kazi kama kawaida, tunaomba washiriki wajitokeze.
Wow.
Mimi najua watajitokeza.
Yeah.
Unajua kama they can feel we're not those kind of person. Hatuko hivyo kwa hatujai kudhulumu mtu.
Yeah.
So ni washauri tu waendelee kuangalia watazamaji wetu, waendelee waje kushiriki.
Mm.
It will be good. One day, iko siku wasanii wengi 80%, I hope nitakuwa niko hai hapa Tanzania.
Yeah. Eh.
40% watakuwa somehow somewhere wanahusika na BSS.
Wow.
Kabisa,
Somehow I like that.
Trust me.
kabisa, kabisa,
I like that. Ya kizazi.
Nice, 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 nice.
Hiyo ni kubwa sana.
Nice spirit here, yeah.
kabisa.
I gotta buy that.
Kitaeleweka tu siku moja.
I gotta buy that.
Kitaeleweka tu.
Congratulations for that.
Yes.
Hiyo ni kubwa sana, ndoto kubwa hiyo.
Yes.
Yeah, so Mbeya tarehe 19
Superwoman, madam.
Yeah.
Yeah, September.
September. Yeah, I like that.
Ndo tunaanzia hapo.
Oh yeah.
And then what's going where? Tunaenda Arusha, and then Mwanza and then Dodoma.
Arusha.
I like that.
Sasa tutakuwa tunaongelea tarehe hizo, lakini Mbeya kuna wasanii wengi wakali, kwa hiyo wajitokeze.
Mm.
Yeah.
Kizazi sana.
That's my home city.
Wish you all the best,
Oh yeah.
Yeah.
Kuna makanisa mengi.
by the way.
Sana.
Wish you all the best, Madam Rita. Nadhani leo tumeweza kupiga mastori kibao. Shout kwa kila mtu ambaye aliweza kufuatilia show kuanzia time ile mpaka time hapa, washikaji ambao wametazama pia kwenye YouTube, kwenye TV na kusikiliza kwenye radio. Comment then unajua ziko nyingi za kutosha, so you already know. Unaweza pia ukawa na moja kati ya watu ambao umeshaweka comment zako hata kwenye Instagram and stuff like that. Baadaye baadaye pia najua madam naye atakuwa anakutana nazo, na leo ameweza kuclear there na kuelezea vitu vingi sana. Thanks for your time
Yeah.
Tena waambie wanifollow account yangu
and wish you all the best. Account yako mpya bana.
Yeah, akaunti mpya
waniibia
Yeah, MS Rita Paulsen, right?
aisee.
MS Rita Paulsen.
Yeah. Akaunti yake ile ya mwanzo bana ilikuwa hacked and stuff like that. Mambo ni mengi aise.
Mambo ni mengi.
Yani machangamoto hivi, but I'm still
Mambo ni mengi.
Mengi.
shining.
Still getting strong.
Ukipigwa wewe unapigwa na hii hapa.
The Switch.